Zaidi ya wakazi 50 wa kitongoji cha Ziwani katika mji wa Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza hawana mahali pa kuishi baada ya nyumba wanazoishi kuzingirwa na maji yaliyotokana na ongezeko la kina cha Ziwa Victoria. Kutoka Ukerewe mkoani Mwanza, Wellington Masele ana taarifa zaidi.
Wakizungumza kuhusu athari ambazo zimejitokeza kutokana na changamoto hiyo, baadhi ya wakazi katika kitongoji hicho wamesema.
Hata sisi wananchi tunaathirika kwa sababu hata choo zimeingiliwa maji. Maji haya ambayo yanaenda ziwani, ziwani tunachota maji kwa ajili ya kuyatumia. Kwa hiyo moja kwa moja hata kipindupindu kikija, hata sisi kitongoji cha Mwaroni tunaweza tukawa wamojawapo wa kukumbwa na hilo tatizo.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuondoa kwa nguvu baadhi ya wakazi ambao wameshindwa kuondoka kwa hiari katika maeneo hayo.
Serikali itusaidie kwa kuhamisha hawa watu ili kuwapa msaada wapate pa kuishi, ili wapeleke kwenye sehemu za mashule au mastoo ili kusudi wapate mahali pa kujikinga.
Akizungumza kuhusu mkakati na hatua za serikali kukabiliana na athari za ongezeko la maji katika Ziwa Victoria upande wa wilaya ya Ukerewe, mkuu wa wilaya hiyo Bwana Christopher Ngumbiagai amesema.
Kama serikali ya wilaya hatutokuwa tayari kuona maeneo hatarishi ambayo wananchi mpo kwa sasa hivi mnaendelea kukaa kwenye kipindi hiki cha mvua nyingi, basi ni vyema kuondoka mapema. Lakini agizo langu kwa watendaji wote wa vijiji, watendaji wa kata na maafisa tarafa, ni vyema kwenda kuangalia na kujiridhisha wananchi wetu maeneo ambayo wanaishi.
Kutoka hapa Nansio, makao makuu ya wilaya ya Ukerewe hapa mkoani Mwanza, Wellington Masele, ITV.